Tenkaraki esupatisho empiris enye.
Na nimefurahi kusimama katika madhabahu haya, maana huu ndio mara yangu ya kwanza kuja katika inaitwa Lopito ama Olopito ama Osiligi.
Natishipe aitashe tele perere. Olopito Osiligi. Ni wakati wangu wa kwanza kufika mahali ya Enkata enye edukuya.
Mara yangu ya kwanza. Nimekuwa nikikuja Narok, lakini sikuweza kupata nafasi ya kuja huku.
Alotu oshiake Narok. Kake eitu aikata atum enkata.
Lakini Mungu ametenda nikaweze kusimama katika madhabahu haya katika jina la Yesu.
Kake etonyorrayie. Naa ina paitashito tele perere. Tenkarna kitok e Yesu.
Kwa hivyo nataka tuende tubarikiwe kwa neno la Bwana.
Ayieu nepuoi amayian iyiook tororei.
Majina zangu ni kama zile ambazo umesikia.
Nena nkarn ainei enaa enitoning'o.
Mimi naitwa Mchungaji David Letoya, nimetoka Laikipia,
Olairritani David Ole Letoya. Ning'ua Laikipia County.
Mahali inaitwa Rumuruti, Na nashukuru Mungu.
Ewueji neji Rumuruti. Neisho Enkai enashe.
Bwana Yesu asifiwe.
Metamayiana Enkai.
Labda huu ndio mara yangu ya kwanza kuniona
Elelek enkata edukuya pee kidol nanu tiatua ena murua.
katika area hii, Lakini umekuwa ukiona mke wangu.
Elelek idolitata oshi entomononi ai.
Huyu ni Rebeka, ni mke wangu.
Ninye eji Rebecca, ninye entomononi enye.
Wangapi wamewahi ona Rebeka mara nyingi?
Aja te
Hebu inua kama umemwona Rebeka, inua tu. Unajua urafiki inaanza hivi.
Yiolo ajo ore
Sasa usipoenda pamoja inaonekana ya kwamba unitaki hapa.
Nitodolu ajo tenikipuo tenebo.
Lakini kama tukienda pamoja,
Kake tenikipuo tenebo,
inaonekana ya kwamba tutazidi kuwa marafiki.
Nitodolu nchere aikipuo.
Na inaweza kuwa mimi ndio lango ya kuingia Laikipia Rumuruti,
Nelelek aa nanu emilango nijing'ie Rumuruti.
Ama ya kuingia Samburu.
Naa tenijing'ie ata Samburu.
Na usipotengeneza rafiki na mimi, si nitafunga hiyo milango?
Naa teneitu intobir shoruetisho Kake elelek naa kaiken ina mlango.
Maana urafiki inaanza hivyo.
Amu ore shoruetisho
Sasa kuna mtu ambaye amekuwa rafiki ili mimi kuja huku, na kuna mtu amekuwa rafiki mke wangu kuweza kuja huku.
etii oltung'ani peyie nanu netii oltung'ani otoisore Peebau entomononi ai.
Kwa hivyo hata wewe nataka tutembee pamoja.
Neeku ore Eisidai tenikiriamari.
Bwana Yesu asifiwe.
Metamayiana Enkai.
Wangapi wanataka tutembee pamoja?
Ajo iyieu nikiriamari.
Okay, wangapi ni mara yangu ya kwanza kuniona?
Aja laa enkata edukuya enye peyie adol nanu tena olong'?
Huyu mzee mrefu.
Ele lee doi odo oleng'.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sijasema lee, nimesema mzee.
Orpayian kitok.
Hapana, sijasema kitok. Nimesema mrefu.
Oodo.
Exactly. Ninasikia Kimasai hata kidogo kama
Etii Kimasai.
Sijasikia zote, lakini nasikia hata akikosea tu kidogo.
Yes.
Wangapi wamemuona huyu mzee, umemuona huyu mzee mara ya kwanza, huyu mrefu?
Aja otodua ele papa.
Hebu inua mkono. Another time I Kimasai, Kisamburu.
Wacha ongee Kisamburu.
Aja iltung'anak ootodua ele payian oodo nkata ekwe?
Ni wangapi?
Unajua naingia Kisamburu ndani.
Siku ya kwanza.
Nkata ekwe.
Yaani siku ya kwanza.
Bwana Yesu, wacha tutumie Kisamburu. Unajua wamekataa, si wamekataa lugha ya Elijah.
Etanya enkutuk ai.
Okay, twende pamoja. Wangapi wameniona mara yao ya kwanza?
Kaja laa enkata edukuya enye, enkata ekwe peedol ninye?
Kuna wengine wako katikati, Hawataka kuwa kwa wale wameniona, hawataka kuwa kwa wale ambao hawajaniona.
Etii lotii katikati. Eyieu netii lelo laatodua, netii
Kwa hivyo haya ndio majina zangu, Na nashukuru Mungu kwa sababu ya occasion ambayo iko mbele yetu.
Nena nkarn enyenak. Naisho Enkai enashe tenkaraki osirua.
Nataka tuende tusikie neno la Bwana.
Kayieu nikipuo aning' ororei le Nkai.
Nataka tuende tusikie neno la Bwana linalohusu kitu inaitwa destiny.
Yaani iyieu nikimaki entoki naji entaisere.
Destiny.
Entaisere.
Destiny ni kitu cha maana sana katika maisha ya mwanadamu.
Ore entaisere naa entoki etipat tiatua enkishon oltung'ani.
Na destiny inamaanisha
Ore entaisere kitodolu nchere
God's plan and a purpose.
Nchere ore ena naa mpango Enkai naa enkipirta Enkai.
Bwana Yesu asifiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Destiny ni kitu cha maana kwa maisha ya mtu.
Ore entaisere sidai naa entoki sidai tiatua oltung'ani.
Na nikinena, nikisema destiny,
Ore tenaimaki tenajo entaisere,
inamaanisha ninaongea kesho yako.
Agira aimaki entaisere ino.
Na huyo ndio wewe.
Naa iyie ilo.
Maana kuna mfano ambayo tunatumia sana
Etii mfano nikigira aitumia
katika kitabu cha Jeremiah chapter number 1.
Tiatua embuku e Yeremia 1.
Verse 5 na kuteremka inazungumzia juu ya mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Jeremiah,
Osina lenye lemiet nedoyio. Negira aimaki osinka lenkai oji Jeremia.
na akawa akaitwa na Mungu.
Ore apa Jeremia neipoto Enkai.
Sasa akamwambia Mungu, mimi ni mdogo
Neikilikuan Enkai ajo ara nanu
na hata siko tayari kuwa nabii
naa ematii tayari paaku oloiboni.
na hata sijui kuongea vizuri, lakini Mungu akamwambia ya kwamba nalikujua
Nemayiolo doi ninye airoro aitobiraki. Kake nejoki Enkai ena. Nchere aatayiolo apa.
kabla uingie tumbo ya mama yako, kabla hujazaliwa, kabla hujaingia tumbo ya mama yako, mimi nalikujua na nilikutambua na nilikuchagua uwe nabii wangu.
Eton ninye eitu ejing enkoshoke e yieyio. Eton eitu kiini. Eton eitu ijing enkoshoke. Aatayiolo naitayiolo naategelua nanu piaku oloiboni lai.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Metamayiana enkarna Olaitoriani.
Na alipoambiwa hivyo, Mungu anamaanisha ya kwamba kabla wewe kuappear katika mwili,
Ore peejokini nejia, Enkai aipiru ore eton eitu impang'u tenkop osesen,
wewe ulikuwa kule, ulikuwa roho mahali fulani, Na it was a plan of God
aira apake itii aira apa enkiyang'et tende. Ore ena naa enkipirta apa Enkai.
tangu kabla dunia kuwekwa,
Eton ninye metii eton eitu
ya kwamba Letoya atakuwa, hata kabla mama yangu, hata kabla baba na mama kuoleka ama kuoana kuwa mwili mmoja,
nchere ore Letoya naa keeku ata eton eitu ata eton eitu etu eeku osesen obo.
Lakini Bwana alipanga na akawa kuna roho, the spirit there, ambaye amekuwa pale, yanaanza yani, ya ambaye atakuja kuwa mwanadamu.
Kake ore Olaitoriani neipanga ninye netii apa enkiyang'et, enkiyang'et etii apa naa ninye apa natii ine, Naa ninye nalotu aaku
Akamwambia kwamba nalikutambua.
Nejoki nchere aatayiolo.
Kwa hivyo kabla wewe kuwepo, kabla kutokea katika mwili, wacha nikwambie watumishi wa Mungu ya kwamba ulikuwa.
Neeku ore entii ino ore eton eitu impang'u tenkop matoliki ntae Nchere aitii apake.
Haleluya!
Praise God.
Na sio bahati mbaya kuzaliwa.
Neme bahati torrono peekitum.
Haleluya!
Hallelujah.
Ulikuwa.
Aitii.
Hebu sema nilikuwa.
Nejo katii apa.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Olaitoriani.
Sema nilikuwa. Kwa hivyo ulikuwa.
Neeku aitii apa.
Kwa hivyo destiny ni mpango wa Mungu na makusudio ya Mungu
Ore entaisere naa enkipirta Enkai naa enkipirta ashu
kwa mwanadamu.
Tiatua oltung'ani.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Olaitoriani.
Kwa hivyo kile ambaye utakuwa,
Ore pooki ashu ina niaku,
hiyo ndio destiny, hiyo ndio kesho ya mtu.
ina enkipirta ashu Entaisere oltung'ani.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi the name of the Lord.
Mnanipata kweli?
Ainining'ito?
Mpango wa Mungu, Makusudio ya Mungu
Enkipirta Enkai. Enkipirta Enkai
katika maisha ya mwanadamu, hata kabla kuwepo.
tiatua enkishon Ata eton mitii.
Nataka tuende tusome katika kitabu cha Romans chapter number 8 verse 29.
Embuku e Romani 8:29.
Naomba tu tutembee pamoja, kama kuna mtu anaweza tusomea.
Ketii oltung'ani oidim aisumaki iyiook Romani 8:19, 29.
Nani anaweza tusomea? Tutembee pamoja tu.
Kagira aisuma embuku o Roma 8:28.
Romani 8:28.
Nejo, Nikiyiolo ajo ore te pooki toki
Aha. Nikiyiolo ajo ore te pooki toki
neasisho Enkai too mbaa supati
neasisho Enkai too mbaa supati te lelo oonyor ninye,
te lelo oonyor ninye, te lelo oipotoki terisioroto eyieunoto
te loipotoki terisioroto onyo Eyieuna enye.
eyieuna enye. Amu etayiolo apake Enkai
Amu amu etayiolo apake Enkai lenyena, negelu
ilenyenak, negelu metotiwuo anaa iloinoti lenye,
metotiwuo anaa inoti lenye.
Pee eeku ilo inoti lenye orkikau loolalashera.
Ehe. Peeku ilo inoti lenye Orkikau loolalashera kumok. Pigia neno la Mungu makofi mazuri. Kejo ororei le Nkai,
Neno la Mungu lasema
Amu etayiolo apake Enkai lenyena negelu metotiwuo
Maana Mungu aliwajua wake akawateua wawe kama mzaliwa wake.
anaa oinoti lenye. Yaani kore ewuon mitii nikitayiolo Olaitoriani.
Yaani kabla wewe kuwa, Mungu alipata kukujua
Nikigelu aitaa olaisiayiani lenye tena kitoria enye.
na akakuteua akakufanya mtumishi katika ufalme.
Kwa hivyo kore meetae aitoki pooki tiatua enkop.
Kwa hivyo kabla chochote kuwe katika dunia, kabla dunia kuumbwa, Mungu alikuteua.
Ore ewuon eitu itobiri enkop, nikitegelua Olaitoriani. Meisi enkerai Enkai.
Praise the name of the Lord.
Nikitegelua Olaitoriani.
God set you up.
Nikintaa osinka anaa esinka enye.
Mungu akakufanya mtumishi wake
Nikintibir tenkaraki esiai nagira alotu taisere.
na akakuandaa kwa sababu ya kazi ya kesho.
Naa ore mitii eitenga Olaitoriani esiai nilotu aas abori ndama.
Na hata kabla wewe kuwa, Mungu alitenga kazi ambayo
Naa ina toki eji ntaisere oltung'ani.
na hiyo ndio inaitwa kesho ya mtu.
Keetae taa nkera nemeino.
Kuna watoto sasa hawajazaliwa bado,
Naa keyooki taisere aaku ilairritak tenakop.
lakini kesho watakuwa wachungaji katika eneo hili.
Keetae nkera nemeino.
Kuna wale watoto bado,
Neyooki aaku ilarikok tenakop.
lakini watakuwa viongozi.
Amu ore Enkai, ore enkipototo Enkai neme taata eng'asu teneini oltung'ani.
Maana Mungu hawezi ita mtu sasa.
Neme taata eng'asu iba nejia.
Mungu hawezi kumuita mtu sasa.
Kake ore Enkai keeta ninye entoki naji long plan.
Mungu ana mpango ambao ni refu,
Na nabikoo taalarin o taalarin.
ambayo inakaa kwenye kizazi
Nemerruoyo aikata eyieunoto Enkai.
na haitawahi, mapenzi ya Mungu haitawahi haribika.
Ore pooki tokitin naipanga Olaitoriani naa kebaya tenkishon oltung'ani.
Chochote Mungu amepanga ni lazima itimie kwa maisha.
Naa ore peipot nkulie neitaa lalikorok.
Wengine amewaita akawafanya wahubiri,
Neipot nkulie neitaa irpastani.
wengine akawaita akawafanya,
Neipot nkulie neitaa irmalimuni.
akawaita wengine wawe walimu,
Neipot nkulie neitaa irkitarrini.
wengine akawafanya madaktari.
Naa ina pejo ororei lenkai, ore apa eng'or enkiti etayiolo Enkai lenyenak.
Na ndipo Biblia kabla ya Mungu aliyejua
Negelu metotiwuo anaa oinoti lenye.
akamfanya kama mzaliwa wake.
Iyiolo ajo keetae entoki naji perfection.
Unajua kuna kitu ambayo inaitwa kutengenezwa kuwa vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Perfection ni kukamilika katika maisha.
Kufanywa na aitabaya tialo enkishon.
Na wakati ule mtu anapoendelea katika maisha, kuna kitu inaendelea kukamilika ndani ya mtu.
Ore oltung'ani dukuya tialo enkishon, etii embae nagira aitabaya tialo oltung'ani.
Maana wakati ule tunapozaliwa, tunazaliwa katika mbegu ya dhambi, ile mbegu ya Adamu.
Ore inakata naini yiok, neini yiok tiatua empeku empeku apa e Adam.
Na ile mbegu ya Adamu ni mbegu iliyo hofu zaidi, mbegu iliyo na msingi wa dhambi.
Ore apa ina peku e Adam, empeku apa natii entorroni sapuk, empeku apa natii orbakunoto.
Lakini vile tunapoendelea, Bwana anaendelea kutukamilisha.
Ore anaa enikipuoito epoito Enkai dukuya egira aitabaiki.
Nilikuwa na weakness fulani, lakini huyu Bwana anaendelea kunitengeneza.
Aata apa enchala naje, kake ore ele oitoi nelo dukuya agira aitobir.
Nilikuwa mnyonge zaidi, hata sikuwa nakubalika nikihubiri, lakini miaka inapoendelea, hey, haleluya, Bwana anaendelea kunitengeneza mpaka watu wanaona ni yule Letoya ndio huyu, ni yule Daudi ndio huyu, sasa ndio anahubiri.
Atii apa ashal apa, manyorrari apa kake ore ilarin epuoito. Haleluya. Nelo Enkai dukuya agira aitobir mpaka nedol ore olapa nelo olapa Daudi ninye taata ogira
Na wakati ule nilipoanza, watu walikuwa wanasema huyu hataweza, huyu hafai, huyu hataweza kusimamia kanisa.
amu ore apa enapa ore apa iltung'anak ore apa ele menyorrikino ele kidim aitasheki kanisa ayieu najoki intae
Lakini wacha niwaambie ya kwamba Bwana aliyeniita, Bwana aliyenitengeneza, Bwana aliyeniumba, Bwana aliyeniweka katika dunia, yeye anaendelea kunitengeneza siku baada ya siku.
ore Enkai naitoto, Enkai naitobira, Enkai naitobirua, Enkai
Ninaendelea kutengenezwa, ninaendelea kuumbwa. Baadaye ninatokea kama mtumishi wa Mungu atakayekubalika mbele za watu, maana Mungu anafanya kazi ndani yangu.
Haleluya.
Haleluya! Kwa hivyo usijali saa hii vile nilivyo, usinihukumu na vile unaniona, maana kesho Bwana anafanya jambo jipya. Kesho yangu haitakuwa kama saa hii, maana kuna yule anayefanya kazi ndani yangu.
Tiatua nanu
Miaka miwili itakayokuja, nikirudi Narok, huyu ndugu miaka 2 atakayokuja Sasa unaweza jaji kusema yeye ni mwembamba, lakini wacha nikwambie, wewe haujui kesho ya mtu.
larin aare tenashukunye Narok, ore ele lee Elelek iyieu inakata. Kake iyiolo entaisere.
Kuna yule ambaye anayejua.
Eetae ilo osa.
Hallelujah!
Hallelujah. Glory be to Jesus.
Whether you like or not, God is doing something.
Ore iyieu omiyieu, eesita Enkai embae.
Hallelujah. Ukitaka usipotaka.
Ore iyieu omiyieu.
Na nashukuru huyu Mungu maana hapitii bishops,
Naa ore ena kaisho enashe amu meijalisha nira
hapitii president, hapitii reverend kama mimi.
nemeimok orais, nemeimok reverend anaa nanu.
Akitaka kutengeneza huyu mtu, yeye anadili tu, anaendelea kutengeneza jamaa baadaye.
Teneyieu nelo neitobir. Ore enjamai baadaye.
Wacha Mungu atukuzwe milele.
Ore meisisi Enkai entashe. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Inasema amatayiolo apake Enkai lara lenyena.
Nejo, because God knew them that are his,
Negelu.
he set them apart.
Nekoja?
Akawateua.
Naomba tuwe pamoja. Wacha kama wewe sio acha wafanye kazi yao.
Tenimera ndio asha esiai.
Nekoja ya kwanza nekoja.
Ore enedukuya neesa
Twende pamoja. Nataka tuende pamoja. Ya kwanza akafanya nini?
negelu.
Kanisa situongee.
Emairoro kanisa.
Ama hapa sio Laikipia.
Nipe Laikipia ene.
Nataka tuongee maana ni kanisa, ni kanisa kama Laikipia.
Mairoro amu kanisa naa Laikipia.
Lakini utanisamea maana that's the way I preach.
Na ikiwaliki amu
Hivyo ndivyo ninahubiri. Ya kwanza nekoja negelu, sema negelu.
Mungu anakuteua.
Kore peegelu
Anapoteua
neitotiua na inoti lenye.
anamfanya kama mzaliwa wake.
Besisi Yesu.
Haleluya.
Peaku loinoti kikao loolalashara kumok.
Ndio awe mwanzo wa wandugu
Ore lelo oidipa ategelu, hebu sikia.
na wale ambao amewashawa.
Ore loidipa ategelu, kaamon piining alerei amu eewuo ena pari ene tenkaraki olerei lenkai.
Hii sababu ya kuwa kwenye tamasha hii,
Kore loidipa ategelu
wale ambao ameshawateua
neiteng'el.
akawatenga.
Yaani kore peegelu Nkai ltung'ani
Mungu anapomteua mtu
neiteng'el.
ni lazima amweke mahali, amtenge mahali.
Sasa ikifika mahali ambayo Mungu anakuhifadhi,
Ore peebau ewueji nikilo Enkai aitobir
kuna ukarabati ambayo inaendelea ndani yako.
Ore teine ketii mbaa naasita Enkai teine.
Listen to me. Bwana Yesu asifiwe.
Toning'oki tenkarna Olaitoriani.
Wakati amekuteua,
Ore ake peeku kitegelua Enkai
anakutenga.
nikipik ewueji aisudoo.
Na wakati umetengwa, kuna ukarabati ambayo inaendelea.
Ore peeku kitipikaki aitenga, eetae imbaa naagira aasa.
Wakati huo unaweza kuwa hauna chakula kwa nyumba.
Elelek ore ina rishata miata endaa tenkang.
Inaweza kuwa wakati huo hauna mavazi.
Elelek ore inakata miata
Wakati huo hauna sura.
elelek miata ninye
Maana unatengenezwa.
amu kigirai aitobir.
Ni kama kupeleka gari katika garage.
Etiu enaa teniya engarri
Na hiyo gari ukipeleka katika garage, hiyo gari inaharibiwa sura.
ore piiya ina arri garage, ore ina arri neng'asi ainyial pii sura ina arri.
Inaondolewa ile rangi ya zamani.
Neiwuang'ieki apa olapa.
Hata parts zingine zinatolewa.
Ore kulie tokitin
Unakuta gari haisimami kwa miguu zake.
nijo mokire eeta nkejek.
Yaani imetolewa, ni kama imeisha kabisa.
Yani etuwuang'ie olapa arri metaa meeta
Lakini yule mechanic anatengeneza.
Ore oladuo makanika kitobirita.
Sasa dereva wake amemtenga hiyo gari.
Ore olopeny nitenga ina arri.
Yaani umetengwa.
Yani kinteng'elaki.
That's why unakuta watu wanakukataa, jamii wanakukataa, watu wanakuondokea, hata watu wanasema huyu hajaitwa, huyu hakuna kitu anaweza, maana umetengwa.
Naa ina piinepu iltung'anak nikiyany ormarei, nikiwuang'akino iltung'anak. Naa ina peejo iltung'anak meipot. Meeta entoki naidim amu kitipikaki ewueji aitenga.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Olaitoriani.
Unashangaa nini inaendelea?
Miyiolo ajo nagira aendelea.
Kweli Mungu umeniita.
Nchere ore Enkai naa kesipa ajo
Wacha niwapatie hii testimony.
noo maisho ntae ena shakenisho.
Siku moja ndugu yangu
Ore enkolong nabo olalashe lai
Nikasikia wito wa Mungu,
Naning ajo ketii enkipototo Enkai atua nanu.
nikaingia katika huduma.
Najing atua enkishui.
Nilipoingia katika huduma, niliingia kwa uchangamfu na ninajua ya kwamba Mungu ako pamoja na mimi.
Ore atii atua enkishui, najing tiatua emborei nayiolo ajo kaipotito Enkai.
Baada ya miaka miwili, ndugu yangu, nikapitia moto, ile moto ya ajabu.
Ore toolarin aare naimaa enkima sapuk. Enkima sapuk oleng.
Sina chakula kwa nyumba, sina mavazi, wandugu zangu wakanitenga, jamii wakanitenga, wakanitupilia mbali, wakaona mimi ni mtu ovyo.
Maata endaa tenkang, maata enkishopo Ore ormarei olalashe naanang'ari boo, nadoli enaa kara ovyo.
Wakati huo sina marafiki.
Ore tina kata mokure aata ilchoreta.
Sasa nikasema nitaenda kuuliza Mungu kama Mungu ameniita.
Nalo aikilikuan ajo kalo aikilikuan Enkai tenaa kesho
Nikasema nitafunga siku ngapi?
naiken nalo aen
Wazee tuongee. Nitafunga siku ngapi? Tatu. Nikaenda milima.
Nalo oloito.
Dry. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu.
Naomon enkolong nabo. Nalo eniare, weneuni.
Sasa siku ya tatu ambayo inamalizia, maana Mungu anajaribu siku ya kwanza na ya pili na ya tatu.
Ore enkolong euni aidipita, amu etua aipot enkolong edukuya, ore enkolong euni naipang'aki enkolong
The third day Mungu akanijibu usiku, akaleta bana. Maana wakati huo nilisema kama Mungu ataniambia sijakuita,
amu tona atejo apa tona ajoki Enkai etu mimpoto.
sema Ngai niko tayari kuacha hii kazi.
Ore ina olong naa katii tayari paing'ua esiai.
Maana hii kazi,
Amu ena siai
hii kazi imekuwa ngumu.
etagolo pii.
Lakini nashukuru Mungu, usiku huo Bwana akaleta bana, imeandikwa, nimekuita na niko pamoja na wewe na ninakupeleka mbali, asema Bwana.
Kake aisho Enkai enashe. Ore ina kewarie neyau Enkai orbanna neigero nchere aipoto natii tenebo oyie naa tenelakua. Nejo Olaitoriani
Saa hiyo nikaamka nikiwa ninalia, ninanena kwa ndimi, ni ukamasi inatoka, kila kitu imechanganyana.
naitau inakata agira aishir naiteru nepuku
Kulikuwa na mama kitandani.
neetae
Mama aliposikia ninalia, hata yeye akaamua akilia,
ore peening niteru ninye aishir
tukaendelea kulia wote.
nikipuo dukuya kigira aishir.
Na wakati huo mke wangu ni kama ako na mwaka moja nioe.
Ore ina rishata ore entomononi neeta olari obo anaa paaya
Sasa akashangaa huyu mzee wenyewe, lakini uzuri yake ameokoka.
nejo amaa dii ele lee oltung'ani kake ore ake esidano etajeuo
Huyu mzee wenyewe analia.
ata orpayian ake esumash
Na unajua mwanaume kwa Wamasai na Wasamburu, tuseme kwa Wamasai ni ngumu kulia.
Ore tormaasai meishir olee
Lakini nililia.
kake aishira
Akanisema, nashukuru Mungu mke wangu akanisaidia.
naisho Enkai enashe nikipuo dukuya aishir.
Tukaendelea kulia. Baada ya kitu kama karibu lisali moja,
Ore tesaa nabo
nikajisikia, nikaanza kumwambia Bwana asante.
nashukoki najoki Enkai ashe, ashe Olaitoriani amu kinjibu.
Asante Yesu, maana umenijibu. Baada ya kumaliza akaniambia ni nini?
Ore ake paidip
Nikamwambia Bwana amesema ameniita katika huduma.
atiaka Olaitoriani aipoto tiatua enkishui
Nikamwambia tuendelee sasa, maana Bwana ameniita.
najoki maape amu aipoto.
Na tangu wakati huo mpaka sasa mimi sina wasiwasi, maana Mungu ameniongelesha.
Ore aiteru ina mpaka tena maata wasiwasi amu airorie ayiolo ajo ore nelotu
Ninajua Bwana ameniita. Hata moto yaje, hata mambo magumu yaje, nitasimama, maana ninajua Bwana ameniita.
imbaa naagoli amu ayiolo
Haleluya!
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yule mtu ambaye ameitwa lazima utatengwa kutengenezwa.
Ore ilo tung'ani mpaka nikipik aiteng'en
Lakini bado kuna destiny, lakini bado kuna kesho.
kake eton ake eetae entaisere, keetae entaisere.
Haleluya!
Haleluya.
Hata wakati mwingine kanisa haendi vizuri, haimaanishi hauendi pale mahali unaenda.
Ore kanisa nejo
Ninataka kuambia watumishi wa Mungu, bado tunaenda, bado tunasonga.
esidana eton ake
Destiny bado Bwana anashughulikia. Mambo pale ni mazuri, songa mbele.
amu ore dukuya
Piga mtu konde, mwambie songa mbele. Piga moyo konde, mwambie songa mbele. Mwambie songa mbele, maana Bwana anashughulikia kesho. Kesho inahusu Bwana. Our tomorrow belongs to God. It doesn't belong to me, but it belongs to our God.
Hallelujah.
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 I don't worry about tomorrow because I know my Lord.
Mayiolo ajo ore Enkai
I know my Lord is in control of my tomorrow.
Enkai egira aitobir
Siogopi mambo ya kesho, maana ninajua aliyeniita, aliyeniteua, aliyenitenga, aliyeniweka katika dunia hii Anashughulikia kesho.
mayiolo nchere olaipoto olategelua olategela
Mimi ni kusonga tu na kufanya kazi yake, maana I know aliyeniita ni mwaminifu na atatimiza yale ambayo amesema. Wacha wasiwasi,
Tung'uai wasiwasi.
wacha fikira mingi.
Mintoki aata ndamunot naitushulakino.
Haleluya!
Haleluya.
Wacha wakuinukie.
Nchoo kidumakino.
Haleluya!
Haleluya.
The Lord is in control.
Ore Enkai negira aipik.
Bwana anashikilia string.
Eibung'ita Enkai
Yeye ni dereva wa maisha yangu.
Le maisha.
He knows my tomorrow.
Keyiolo entaisere.
He knows my tomorrow.
Keyiolo entaisere.
He knows your tomorrow, my friend.
Keyiolo entaisere.
He knows your tomorrow.
Keyiolo entaisere.
He knows your tomorrow.
Keyiolo entaisere.
Haleluya!
Haleluya.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Destiny, point number 1,
Ore entaisere. Ore point edukuya.
inabeba, it carries divine assignment.
Kenapita esiai eaisho.
Divine assignment.
Eeta enapita esiai ashu esiai eaisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Kesho ya mtu inabeba kesho mkubwa
Ore entaisere oltung'ani enapita entaisere kitok oleng
ama mambo mazuri makubwa
ashu mbaa sapukin sidain
yasiyoonekana kwa macho haya.
nena nemelio tookuna onyek.
Na kama una macho ya kiroho hautaona kesho yako.
Naa tenimiata nkonyek oltau meeta eninko piidol entaisere.
Kama una maana kuona kwa macho haya, ndugu yangu, unatembea katika giza.
Tenigira aing'or iloito tiatua
Kesho inabeba mambo makubwa.
ore entaisere enapita mbaa sapukin. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Haijalishi ukoje.
Meijalisha ajo kai ikununo.
Moses
Ore Musa
alikuwa mtoto mdogo,
enkerai apa enkiti ayioni
akaenda akatupwa, mama yake akamvisha wapi? Kwa ile kikapu,
nepik olojo kiondo
akaweka kwa maji.
nelo aitadoiki.
Kumbe huyu jamaa ako na kesho mkubwa.
Ore ena jamaa eeta apa entaisere sapuk.
Hata Farao hawezi ua, hata akifanya aje, hata ile maji, Mungu anamwambia this is a man, this is my man, this is my predestined one, yule ambaye nimemuita.
Ore Farao ata teneas ata ina are ejo Enkai ajo ore ele naa ore ele naa aipoto nejoki ore ena are eeta ele taisere sapuk oleng.
Akamwambia maji usimguse, maana huyo ako na kesho mkubwa. Mtu ambaye ako na kesho mkubwa, hata kifo haitamuua.
Ore oltung'ani oota entaisere sapuk ata keeya nemidim kifo
Kifo, hata kansa ikuje, hata kufa mpaka atimize ile ambaye Mungu amemwekea.
ata tenelotu cancer ometabai ina natipika Enkai atua ninye.
Corona ikuje, whatever ikuje.
Ata tenelotu corona nelotu pooki toki Haleluya.
Haleluya. That's why Daudi akasema nijapopita chini,
Nametejo ata tenaim abori oloip le keeya
in the book of Psalms 118 verse 17, akasema Psalms 118 verse 17, akasema nijapopita chini ya uvuli wa mauti
nejo ata tenaim abori oloip le keeya nejo maurisho.
sitaogopa, sitaogopa.
Maurisho.
Nijapopita, hata kama hii ni mauti yote,
Ata tenaa ore ena naimita oloip natii abori
napita chini yake, mauti wanasema yes sir.
eji ata keeya nejo ore ima
Mauti wanasema yes sir. Yes sir, pita. Wakasema ya kwamba huyu, this is anointed one.
ore ele naa
Do not touch the anointed one.
ore ele ore ele naa ore ena naa
This is the man of God. This is the woman of God. The anointed man of God. The anointed woman of God. Do not touch this man, this lady.
ore ena ele lee ashu ena tomononi
I don't fear.
Meurisho.
Sitaogopa chochote.
Meeta entoki naurisho.
Akasema Bwana ni mchungaji wangu. Utajiandikia Psalms 1, Psalms 23 verse 1. Akasema Bwana ni mchungaji wangu,
Nejo ore Olaitoriani ninye olchekut lai.
sitapungukiwa na kitu.
Nejo maata entoki naang'oriki, maang'oriki toki.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anilaza katika majani mabichi, aniongoza katika majani mabichi, anilaza katika majani mabichi, aniongoza katika maji ya utulivu.
Nejo nairragie. Nejo toonkujit nejo naarikoo. Nejo naarikoo toonkiyomat oonkariak.
Haleluya.
Nkariak naitirring'a.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Na akasema ya kwamba kikombe changu sitajazwa.
Nejo ore enkikombe nejo naa keipoti metadou.
And I know, na ninajua wema.
Nejo ore
Yaani unajua natabiri juu ya kesho.
yiolo ajo
Ninajua wema.
Kayiolo nanu ajo ore esumatisho nejo naa kaasuju.
na fadhili zake zitanifuata milele. Ni mimi ninajua ya kwamba kesho yangu, oh, unastahili kujua ya kwamba wema na fadhili.
Ayiolo nanu nchere ore entaisere eyieu ore esumatisho
Nataka ujue hii.
eyieu niyiolou
Mungu akufungue hiyo mawazo.
Enkai ndamunot.
Mungu akufungue hiyo mawazo.
Kitabolo Enkai nena damunot. Ore
Mikitabolo Enkai nena damunot tenkarna e Yesu.
Mungu na akufungue mawazo.
Wacha kukaa bongolala.
Mintoki aton ake
Mikitabolo Enkai nena damunot tenkarna e Yesu.
metabolo Enkai nena damunot.
Mami, mikitabolo Enkai nena damunot, elewa ajo nyoo eyieu Enkai.
Yaani ujue Mungu anatamani nini ndani yako.
Mchungaji, mikitabolo Enkai kuna damunot, todua teidialo dini.
Yaani uone mbele ya dini. Mchungaji.
Mikitabolo Enkai damunot, todua teidialo sinanu.
Mungu akufungue.
Todua nena baa naanapita Enkai.
Ndio uone hayo Mungu.
Mintoki aing'or wueji nitii.
Wacha kuona mahali ulipo.
Mintoki aing'or nena kuti ropiyiani.
Usione
God is planning more than your money.
Egira Enkai
Bwana Yesu asifiwe.
Praise
The second thing, jambo la pili, Hallelujah.
Ore embae are. Hallelujah.
Destiny
Ore entaisere
inabeba what we call spiritual empowerment and gifts.
enapita
Spiritual empowerment and gifts.
Nchere enapita enkishooroto wengolon eaisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Yaani kitu inaitwa kesho
Ore entaisere
inabeba vipawa vikubwa vya kiroho na vya mwili, inabeba vitu vinono vinono.
Kenapita ntokitin sapukin, nkishoorot sapukin osesen nono.
Kesho. Kuna sai ndugu yangu, my pastor, kuna ndugu yangu, kuna mambo ambaye haujaigusa ya ambayo ya kesho yako hujagusa na bado ziko.
Etii mbaa nitu nenkai neton ake etii.
My reverend, kuna mambo ambayo hujaigusa, uko na sai, uko na miaka, wacha nisiulize uko na miaka ngapi, labda uko for something to 50, lakini kuna mambo mengine hujagusa.
Etii mbaa Elelek iyata Kake etii mbaa neitu aikata ibung.
Yaani na wewe unasema miaka inaenda, hujagusa.
Eshomoito ilarin.
Abraham alizaa akiwa na 99 years.
Ore Abraham netum enkerai
Mama alizaa akiwa na 77, 77, 70 something years, akiwa shosho.
neeta entomononi omiet.
Wakati ule amesema ya kwamba ni miaka ya lala salama, lakini badala ya miaka 7, miaka ya lala salama, Bwana akaona miaka, the years of productiveness, miaka ya uzao.
Nchere ore badala nedol Enkai nedol ilarin ilarin leishoi.
Wacha niwaambie, hakuna miaka ya lala salama kwa Mungu.
Ore matiaki meetae ilarin lempesho.
Hakuna.
Meetae.
Kama hujakuwa productive in 25 years,
Tenetu itum
you will be productive in 30s in Jesus' mighty name.
naa ilo aisho toolarin ooponu tenkarna e Yesu.
Kama hujakuwa productive kwa miaka 40, ndugu yangu, kwa hizo miaka zingine utaenda kuzaa, utaenda kuongezeka, utaenda kupanuka, maana huyo Mungu aliyekuita ako na mpango mazuri.
Tenetu itum ore lelo
Kuna mambo hujagusa.
etii mbaa
Endelea.
Amen.
Mwambia mtu aliye karibu nawe, endelea.
Tiaki olikae maape dukuya.
Naomba kila mmoja apige moyo konde.
Ayieu naa ore pooki ng'ae nedumu nitabolo koon.
Baba, piga moyo konde, endelea.
Ntagolo koon shomo dukuya.
Hata kama sasa hujajenga, iko katika mawazo ya Mungu.
Ata teneton eitu ishetisho. Katii atua ndamunot Enkai.
Haleluya.
Haleluya.
Hata kama una boma sasa una nyumba ambayo inaitwa yako, wacha nikwambie, is in the plan of God for you to build a house.
Ata tenimiata miata enkaji, etii atua mpango Enkai piishet enkaji.
Press on.
Ore taisere
Press on, ninasema press on.
shomo dukuya.
Songa mbele.
Shomo dukuya.
Wacha kulalamika.
Mintoki ailalamika.
Shetani hutumia silaha ya kulalamika na kuvunja moyo
Mintoki aitumia naret apik koon tau.
ili usisonge mbele.
Pemilo dukuya.
Haleluya.
Haleluya.
Unalalamika Mungu, Mungu ni unafanya mimi na mimi, na Mungu ana time ya kuwaste.
Igira ailalamika ore Enkai ainyoo ias? Nemeeta Enkai erishata naiturraa.
Mungu ako katika kazi.
Etii Enkai esiai.
Mungu ako katika kazi.
Eesita Enkai esiai.
Wakati Sara aliambiwa unazaa
Ore peejokini Sara ilo aisho
mwezi mwaka ujao, na unajua shosho kama huyu hata ni saidi yake huyu shosho sasa yako na miaka ngapi?
ele ari olotu, yiolo ajo ore kokoo amu kajo lelo arin eeta 80.
Mami ajalari liata ya
100.
Aja.
100.
Ipi. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Shosho kama huyu,
Yaani kokoo naijo ena.
malaika akamtembelea.
Nelotu ormalaika enetii.
Nkai ai nikisabakisha anapata nkarna e Yesu.
Bwana
Nkai ai sabakasi anapata kaikilikuwa esidai.
Bwana nena namitia.
Nani ako na fimbo?
Naata emoti.
Kafimbo hapa.
Emoti.
Ni ng'udi ya. Kijo yo sotua. Sotua. Yo anda yana.
Ejo sotua.
Kijo yo sotua.
Fimbo.
Ana subua, subua. Mesisi Yesu.
Hallelujah.
Ore shosho ambaye anatembea hii.
Shosho mwenye anatembea kwa hii miaka.
Habari njema ikakuja mbinguni.
Nelotu orkilikuai oing'ua shumata.
Malaika wakakaa mbinguni.
Nelo netoni.
Mungu akaita. Haleluya, kuja kuja.
Hallelujah.
Kuja mami. Hey, hey, haleluya.
Kwa Yesu.
Haleluya. Sorry, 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 sorry. Malaika wakakaa mbinguni.
Netoni malaika teshumata.
Mungu akaita the cabinet meeting.
Neipotu Enkai cabinet eshumata ormalaika.
An emergency meeting.
Nchere yaani entumo
Akasema njooni haraka, maana kuna shosho anaitwa Sara, tunataka tumbariki, tumpee mtoto, na babu ambaye anaitwa Abraham.
ejo ootu. Amu eetae shosho aiyieu Ore nebo
Tunataka mwaka ujao tumpatie mtoto ambaye anaitwa Isaac.
iyieu olari olotu aikincho Isaac enkerai netoni neimi nejo ore
Wakakaa, wakapitisha, wakasema next year mwezi wa 6 atazaa kijana ambaye anaitwa Isaac.
olari eiu Isaac.
Habari ikakuja, shosho akapatwa pale, kaambiwa next year, mwaka ujao, ore ndari naitum olayieni, olayioni eji Isaac, nainutayu niu olayioni eji Isaac.
Nebau ore ore olari hii mwaka utapata kijana ataitwa Isaac na utapata kuzaa Isaac.
Tekweni, tekweni,
Oh, yakacheka.
tekweni, tekweni asiye ya. Oh, pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Akidimayu
Inawezekana.
ya kidimayu midimayu. Ara nenkishu ang, ara nenkishu natii ankiyiaa meidimayu.
Haiwezekani.
Malaika akamsikia akicheka, akamwambia ya kwamba nimesikia ati unasema haiwezekani.
Malaika nini malaika nejo yalo eji
Akasema mimi sijasema.
nejo Hallelujah.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Akamwambia next year utapata mtoto.
Ore olari olotu
Sasa shosho akatembea kwa jirani.
niteru shosho alo.
Eji kiyo keji katum enkerai rais adai.
Eji anasema
Aje ng'ua doi.
imetoka wapi?
Na ile desturi ya wamama imeisha.
Naa ore enoshi rishata oomama neishunye. Entumoto oonkera.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mbinguni imepitishwa next year, mwaka ujao, hata liwalo, hata kama desturi imeisha, hata kama tumbo imeisha, tunaenda kuleta tumbo mpya, tunaweka, maana lazima atapata.
Ore ata Hallelujah.
Amina. Pigia shosho makofi mazuri. Pigia kwa jina la Yesu. Si amenisaidia tuhubiri?
Amen.
Si amenisaidia tuhubiri? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mambo yaliyoshindikana yako kwa Mungu.
Meetae imbaa naatalaikinote Enkai.
Hakuna.
Meetae kata.
Hakuna.
Meetae.
Mambo yanaenda entire, hakuna.
Ore imbaa naaudo entire nemeetae tenkai.
Bado Mungu anaweza.
Eton eesita Enkai imbaa.
Iko katika mawazo ya Mungu.
Eton etii atua Etii atua mpango lai.
Iko katika mpango wa Mungu. Go on, endelea.
Shomo dukuya.
Songa mbele. Shika mtu mkono, mwambie songa mbele.
Shomo dukuya.
Hey, mwambie songa mbele. Wacha kulalamika. Bwana anajua hiyo huduma. Bwana anajua hiyo nyumba yako. Bwana anajua hiyo maisha yako. Songa mbele.
Shomo dukuya.
Kesho inabeba what we call a promised eternal inheritance.
Ore entaisere Keeta enkisiligata oomayianat oontarasi.
Promised Eternal inheritance.
Eeta enkisiligata oomayianat oontarasi.
Inabeba, Bwana Yesu asifiwe, ahadi
Kenapita, praise the name of the Lord. Nchere osiligi ashu enkisiligata oontarasi.
za milele. Bwana Yesu asifiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Moja ni watoto.
Ore nabo naa nkera.
Maana usipokuwa na watoto, sasa kumbukumbu lako linakatishwa duniani.
Amu tenimiata nkera naa ore endamunoto ino neishu.
Lakini vile huyo mtoto umeacha, mchungaji, unajua itaendeleza jina lako, inaitwaje?
Kake ore ina kerai ning'ua
Unaitwaje? Kuyati.
Ole
Sasa ataendeleza jina ya Kuyati hata yeye kuondoka ulimwengu.
nitipika ate tama ninye tenkop.
Haleluya!
Haleluya.
The Junior Kuyati anaendeleza jina.
Ore
Baada ya yule junior mwingine anaendeleza.
amu
Sasa anaonekana Kuyati.
neyiolou
Hiyo ni baraka za milele ambazo zitadumu.
ore naa kebikoo.
Saa hii niko na watoto.
Ore tenakata kaata nkera.
Haleluya.
Haleluya.
Niko na wavulana na wasichana ambao hata nikiwa hapa Narok, kuna kijana anaitwa Enoch Letoya.
Aata layiok ontoyie laa ore atii ata enewueji Narok eeta oloji Enoch Letoi.
Akionekana Enoch Letoya, anaonekana David Letoya.
Ore pee nedoli David.
Haleluya.
Praise God.
Akionekana na wanamuona yeye, maana nimeacha baraka zinazodumu hapa duniani.
Ore pee amu atung'uayie mayianat naabikoo tiatua enkop.
Hauoni ya kwamba umebarikiwa? Mungu anatimiza tu yale maono polepole. Ni Mungu anatimiza kesho yako, destiny.
Midol nchere kimayiana egira Enkai aitabaya entaisere ino.
Huoni ya kwamba Mungu anatimiza na bado unalalamika, na kuna duplicate yako, sura yako hapa duniani.
Midol ajo egira Enkai aitabaya entaisere nidol ake egira neetae empukunoto ino yaani uso ino tene tenkop.
Haleluya.
Omong'uno.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua sasa huyo kijana wangu ni mhubiri, mwimbaji, ni mpiga vyombo, ni msomi, ni kila kitu.
Ore ina ayioni tenakata naa olaranyisho, olaranyani neosh keyboard, naa olaisumani. Ore pooki toki
Anaangalia ng'ombe isipokuwa, anatoa sauti kwa hiyo boma, anasema we ng'ombe iko wapi?
ning'or keitayiolo ajo ore nkishu
Si anatoa sauti ya baba yake.
keitayiolo
Maana Bwana amekusudia kutimiza yale baraka za kesho.
eton aitabaya enaduo
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Jambo lingine, it is God's unfolding blueprint for the believer.
Ore embae eng'uan
Yani ni mambo ya kiungu ya ambayo yaliyofishwa yakafukuliwa kwa waumini.
nchere imbaa eaisho naisudoro naatabolua Enkai aboloki ilairukok.
Kuna mambo ambayo yalikuwa yamefumbwa,
Ketii imbaa apa naikenoro,
lakini destiny ni mambo yale yaliyofungwa, yaliyofumbwa.
kake ore entaisere naa nena baa naikenoro nemelio.
Sasa Bwana, siku baada ya siku, mwezi baada ya mwezi, miaka baada ya miaka, yanafunuliwa tu, mambo yanatimia, mambo yanatendeka mazuri juu ya maisha yetu.
Kake ore taata ore enkolong olapa olari, olari olari, egira Enkai egira abaya aisabab teshumata enkishui ino.
Bwana Yesu asifiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jambo lingine,
Ore embae emiet,
it is God's purpose, predetermined plans for human.
nchere enkipirta, nchere enkipirta tiatua oltung'anisho ashu
Mpango, makusudio ya Mungu
yaani ore eyieunoto ashu enkipirta Enkai
yaliyowekwa kutimiza mpango wake kwa mwanadamu.
naatipikaki peetum Enkai aitabai tiatua oltung'ani.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Na that's why hakuna, there is no ground of competition.
Naa ina pemeetae ewueji nikipuoi aishindanare.
My dear brother, hata kanisa ingine iwekwe hapa karibu,
Olashara lainei ata nepiki kanisa enewueji.
mimi sina shaka.
Maata nanu maurisho.
Mimi niliingia Rumuruti ikiwa na makanisa zaidi ya 20.
Atijing'a Rumuruti eetae nkanisani tedukuya ata 20.
Sasa nilikuwa najua ya kwamba kuna washirika ambao niliwekewa wawe wangu kulingana na neema niko nayo.
Naa ore anaa enatiu empiris natipika nanu kayiolo ajo ketii iltung'anak lootipika tena
Sio kila mtu anaweza kuwa mshirika wangu, lakini kuna watu Ambao wamewekewa neema yangu niwachunge.
Mee pooki ng'ae oidim ataa, kake etii iltung'anak Lootipikaki abori empiris nanapita peetum atorripo.
Na kuna wengine hata wako sahi makanisa mengine ambayo ni wako na hiyo neema itawafuta waje kanisa lako.
Netii lotii kulie anisani.
Haujapata.
Etu
Kuna hata washirika wengine wako kwa wengine, lakini kwa wako ile neema sio neema yao, lakini ile neema yako itaconnect, itawafuta, watakuja tu polepole, ili Bwana aelekeze katika neema yako.
keeta kulie otii kulie ore empiris ore ina neema eyietu pole peetum Enkai atorikoi tialo ina piris niata.
Nilipoendelea kuhubiri, tuliingia kwa hall.
Ore paalo dukuya alikio nikijing atua hall.
Tulipoingia kwa hall, tukahubiri muda kidogo, hall ikajaa.
Ore pikijing ele hall nikilikio. Ore enkata kiti
Baada ya hall kujaa, haleluya, tukatafuta mahali ambayo tunaweza weka kahema,
ore ake peiputa, haleluya, niking'oru ewueji nikitipika ehema nikipik
tukaweka hapo, ikajaa.
neiput ine
Tukaamua kutafuta kiwanja yetu, tukatafuta land yetu, tukasema tutajenga nyumba ambayo itatoshea hii maono ambayo ninabeba.
niking'oru enkiwanja nikijo ekishet enkaji oidim aitushula kuna duat naata.
Hata kuna wengine walikuwa wanatuambia ai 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 ai, ai. Hey, hii nyumba itajaa lini?
Anu dakata iputayu enaaji?
Nikamwambia itajaa, itajaa, maana ili ni kanisa ambayo inabeba watu 500.
Najoki eiputayu, kiput amu kanisa nanap iltung'anak 500.
Mia ngapi?
500.
Mia ngapi? Bwana Yesu asifiwe.
Metamayiana Enkai Yesu.
Sasa watu wakaanza kusema, Sunday ya kwanza ambayo hatukuweza kujenga, maana hatukuwa na pesa ya kutosha, ile maono ikatusukuma, nikaambia watu tukae kwa jua,
Niteru iltung'anak aajo ore Sunday edukuya eitu kishet najoki matotoni tenkolong, nikitoni tenkolong neosh iyiook enkolong.
tukakaa kwa jua, tukapigwa na jua. Lakini jambo moja ninajua ya kwamba ile maono niko nayo, kesho ambaye ninabeba, hata baada ya hapa watu wengine watakuja, ninaleta watu.
Kake ore embae nchere ore apa ore entaisere ata neponu iltung'anak peyau iltung'anak neilalamika iltung'anak
Watu wakalalamika, wakasema, washirika wetu wakaambiwa ya kwamba hiyo kanisa inaisha, hiyo kanisa inaisha.
keishunye ena kanisa.
Wengine wakaambiwa tokeni hapo, maana inaonekana mnaelekea pabaya.
Netii kulikae mbung'aki amu kigira aapuo ewueji nemeishiaa.
Lakini mwenye maono na mama ambaye niko nayo na viongozi ambao niko nao, tunajua hapa sio mwisho.
Kake ore olopeny induat wentomononi naata ore ilarikok lang aikiyiolo nchere ore tene
Tuko hapa kwa muda, labda tuko leo, lakini kesho tunaelekea mahali ambayo ni petu, mahali ambayo pamepanuka.
aikitii aikitii ore taisere ekipuoito ewueji nelio ewueji netalala
Tukaingia, tukajenga.
nikipon nikishet.
Tulipojenga watu wakakuja, kanisa inaingia.
Ore pikishetisho neponu iltung'anak nejing'i iltung'anak.
Sasa ukiingia hilo kanisa, haleluya, unaona ile maono ambayo tuko nayo inaanza kuonekana.
Ore tenakata nijing ina anisa, haleluya, ore inapa duat nikiata netonie.
Ninataka kukuambia bado Bwana ako na mawazo mazuri, anakuwazia.
Yiolo ajoki eton ake ore oloing'ang'e eeta kegira
Wacha kulalamika wachungaji, wacha kulalamika viongozi, waumini, wacha kulalamika wazee na wamama, wacha kulalamika.
ailalamika ore ilewa nemitoki aing'unyung'uny.
Jambo la mwisho, I'm winding up.
Ore embae e mwisho,
Jambo la mwisho, usikubali kulalamika,
ore embae e mwisho, ninyorraa ake aing'unyung'uny.
maana malalamiko ndio ilimaliza wana wa Israeli katika jangwa, na walikuwa na kesho mkubwa.
Ore enking'unyung'uny keeta apa Israel entaisere sidai kake ore tenkaraki enking'unyung'uny ninyal
Bwana Yesu asifiwe. Malalamiko.
enking'unyung'uny.
From today sitalalamika, sitalalamika, sitanung'unika, nitaendelea mbele.
Ore aiteru taata mailalamika, mailalamika,
Simama kwa miguu yako. Haleluya, sitalalamika.
mailalamika.
Hey! Pigia Bwana Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Haleluya.
Haleluya.
I know and I know and I know Bwana ako na mawazo mazuri, ako na kesho mkubwa kwa sababu yangu.
Ayiolo ore naa Enkai entaisere sapuk tenkaraki
Hebu inua mikono yako, mwambie Bwana,
ilepunye nkaik
mwambie Bwana,
tiaki Enkai.
mwambie Bwana, shaka ya na bara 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 busa. Mwambie Bwana, najua uko na mawazo mazuri, Unaniwazia mambo mengi mazuri, uko na mawazo ya kesho mkubwa juu ya maisha yangu.
Tiaki Enkai
Mwambie Bwana, nitasonga mbele. Kila mmoja kufungua kinywa chako. Kandanararabozi rekele mana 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 moza rekabakatere mazia. Oh, haleluya. Makatere mazekeboze repoza kayana malima lima repozandererebo rekele makatere mozaya. Ha, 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 ha. Omba, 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 omba. Mwambie Bwana, umenitengea kesho iliyo na baraka. Inua mikono yako juu. Mwambie Bwana, nimetubu kwa maana nimelalamika. Unajua wakati mwingine kama haujajua mahali unaenda, haujajua mahali unaenda, unaweza lalamika. Mwambie Bwana, leo sitalalamika, sitalalamika. Mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana nisaidie. Makaya na mariba la boze renderererebo rekabakate rekozakaya na bariba riba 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 rekabakate. Inua mikono yako juu, nataka nifunge kwa maombi. Inua mikono yako juu, nataka nifunge kwa maombi. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Nataka nifunge kwa maombi. Inua mikono yako juu. Oh, haleluya! Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya watumishi wako. Umeniruhusu niongee neno hili, umeniruhusu ninene neno hili. Naomba katika jina la Yesu, Bwana wetu, funulia mawazo na mpango na kesho ulio nayo juu ya watumishi hawa katika jina la Yesu, ukawatie nguvu, ukawatie uweza ya kuweza kufikia kesho yao katika jina la Yesu. Ongezea neema, ongezea uweza ya kusonga mbele. Bariki watumishi wako kwa utukufu wa jina la Bwana, katika jina la Yesu. Baba, niliomba na kuamini. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.